Yes, bwana mtazamaji, karibu tuzungumze mengi mazuri ya kimichezo. Hii ni asubuhi moja tulivu sana, niko na Mandala ndani ya jiji la Arusha. Mandala kama Mandala ameshika bwana kapu la magoli VIPB na kibegi cha makombe bwana. Sasa Sielewa kapu la magoli, kibegi cha makombe, nieleweshe sasa, nieleweshe.
Umeelewa hii kodi? Huwezi kuelewa. Huwezi kuelewa. Sisi tunautaka ubingwa wa ligi kuu.
Ehe.
Kwa hiyo kikombe tukikipata tunakiweka humu.
Ehe.
Na tunahitaji tumalize msimu na magoli mengi. Magoli tunayaweka wapi? Humu.
Ah, kwenye kapu.
Yale magoli matatu yale ya Dodoma Jiji ambayo kuna magoli ya Selemani Mwalimu mawili na la goli la Ahoua moja lipo humu. Goli la Ahoua lina thamani na ndio maana tumelibeba hili tukuja nalo. Lile goli la Ahoua thamani yake ni kubwa. Tumepigiwa simu na Trump kutoka Marekani. Analitaka lile goli akaliweke, thamani yake lina uwezo wa kushusha bei ya mafuta duniani.
Goli la Ahoua.
Yaani thamani yake, bei za mafuta zina uwezo wa kushushwa. Jamani, tulisilizao lile goli. Mashabiki wa Simba, mashabiki wa Yanga, kiufupi kama nchi tusilidharau, kwa sababu mafuta yatatoka kuuzwa kwenye 4,000 mpaka katika 1,700.
1000 kisa goli la Ahoua.
La Ahoua goli lake. Kwa hiyo ndio kodi ya hii unayoiona hii.
Sasa
Sisi wana Simba jana tumeenjoy, tumekunywa, tumekula nyama choma. Kwanza tukaanza kunywa visupusupu vyao ambao wanapiga makelele, Tukawalipa.
Mkawalipa.
Yaani vile visupu vyao tukawalipa. Baada ya kulipa tukaja kula nyama choma. Alafu nyama choma sisi tumesafiri, nimetumia nauli 55,000 kutoka Dar kuja kula nini? Nyama choma.
Kufuata nyama.
Yaani kufuata nyama choma. Wao wanaenda kula vibudu, supu za utumbo, supu za mapupu, nauli shilingi 500.
Ah, nauli 500 wapi bwana?
Haya, alafu kakizinga mpaka Jangwani nauli shilingi ngapi? 500. Kwenda na kurudi 1,000. Mimi kwenda na kurudi 110,000. Thamani. Sikiliza, sisi mashabiki wa Simba tunaamini kwamba mpira ni starehe na starehe gharama. Umeona Azam walitupandishia viingilio. Sasa sisi mashabiki wa Simba kwa sababu tunajua starehe gharama, ukitupandishia kiingilio kwetu sisi ni furaha. Mfano kama mlevi, utakuta kuna sehemu bia anauza 1500, 2500. Lakini kuna sehemu bia anauza 7,000. Wanaopenda starehe wanaenda kwenye bia 7,000. Ndio sisi. Kwa hiyo Azam walituwekea kiingilio 15,000 ndio furaha yetu sisi.
Enjoy.
Ah, sisi tumeenjoy. Wangapi viingilio hivi? Umeona? Hivi. Hapa. Hakuna 5,000. Wewe sikiliza. Hakuna 5,000 hapa.
10,000.
Hiki ndio kima cha chini. Kwa hiyo kwa Yanga mechi zao hiki ndio VIP. Hii.
10,000.
Hii VIP. Yanga, narudia Yanga nyinyi.
10,000 VIP.
Wewe Ally Kamwe, kiingilio chenu hii ndio VIP. Hii.
10,000.
Hii. Sasa sisi hii ndo mzunguko. Alafu tuna hapa. Alafu tuna huku juu. Geji. Sikiliza, mechi tatu. Mechi tatu mfululizo mtu analipa 20,000 20, 50 50. Fanya mara tatu, fanya hii mara tatu. Fanya mara tatu. Bajeti ya kizinga siku wiki nzima hii, siku hizo tatu bajeti ya kizinga kiingilio. Sisi hapa. Mimi nimetumia, sikiliza, nimekuja mara ya kwanza. Nimetumia nauli kuja 55,000, nikarudi mjini 55,000, 110,000. Nimefanya shughuli zangu, nimesafiri tena jana 55,000, narudi tena. Starehe hii Simba.
Unamfuata mnyama.
Sikiliza, hauwezi kumwona Lebase kwa 1500 Simba Sports Club.
Ah, kwani kuna kiingilio cha Bokojelo bwana?
Watu watatu sisi wazee. Ah, sisi tena wazee wa show. Hauwezi kuja kuiona Simba kwa 2500. Mpaka sasa hivi bajeti iliyotumia ndani ya wiki hii 450,000.
450,000.
Ambayo kodi analipa Baraka Yanga miezi 7 kodi ya nyumba. Mimi nimetumia tu kuja kuenjoy kuja kuangalia burudani. Simba Sponga tena. Wazee wa show tuko hapa. Na leo tunakula tena bata.
Sasa.
Kitu cha kuwaonya. Ile damu iliyomwagika jana, damu iliyomwagika jana ya mbuzi sio ya kawaida.
Acha bwana. Kumbe alichokizungumza ile ni nini sasa?
Narudia. Narudia, ile damu iliyomwagika jana sio ya kawaida. Tunajua Yanga wanahangaika kuiroga Simba, Yanga wanahangaika kuroga wachezaji wa Simba, Yanga wanatuma watu katika mechi zetu. Tushakamata watu zaidi ya mmoja hapa, wanakuja kuroga Simba, wanaungana timu pinzani, wanaloga wachezaji wetu. Tulichokifanya sisi tumechinja mbuzi na ile damu sio ya kawaida. Sasa asubutu mtu atie mkono katika mechi za Simba, ile damu itaondoka na mtu, ile damu itaondoka na mtu.
Nini kitamkuta? Acha bwana. Ah, Mandala.
Narudia, asubutu mtu kutia mkono katika mechi za Simba, ile damu ya jana inaondoka na mtu.
Unawatisha.
Haiwezi kumwacha mtu salama. Hii ni tahadhari nimetoa, onyo.
Mtu akae mbali mitandao.
Yaani narudia, kuanzia jana mtu yoyote akisubutu kutia mkono katika mechi za Simba, basi shughuli imeisha. Hatucheki na mtu sasa.
Tunamswalia.
Mimi leo nimelala hapa leo. Hapa nimelala.
Kumbe umelala humo?
Humu mimi nimelala uwanjani. Sasa hizi si asubuhi. Si umenikuta hapa? Tunafanya kazi maalum, hatutaki masiara. Yaani hatutaki masiara na timu yetu.
Mandala ulikuwa unalinda.
Hatutaki masiara na timu yetu. Mimi nimelala hapa leo. Sasa atokee kima aje atie mkono katika mechi za Simba. Kitachomkuta tutamwachia Allah. Kitachomkuta hatuatishi, ila tumezamilia. Tumezamilia ubaya baba.
Mandala,
Sikiliza wewe, waambie tumezamilia ubaya. Ule ubaya ubaya sisi tumeuzamilia msimu huu. Ile damu itaondoka na mtu, ajichanganye mtu atie mkono. Atie mkono katika mechi zetu. Atie mkono katika mechi zetu mtu aone.
Kumbe Mandala, tukio lilikuwa si kula nyama tu, mlikuwa mna dhamira nyingine.
Tuna jambo letu. Lazima tuna jambo letu, hatucheki na mtu, tumeamua msimu huu. Ni madogo, yani mapo tu kikodi kidogo. Ile damu iliyomwagika jana sio ya kawaida. Ajichanganye mtu kutia mkono katika mechi zetu aone.
Kuna watu wanatia mikono.
Wapo, kwani Yanga sio wachawi? Mimi hapa nilisema Yanga siku moja. Nilisema Yanga hawezi kufuzu hatua ya robo finali. Nikapigwa simu na mzee siku kutoka Tanga. Nikamwambia Mandala, Yanga isipofuzu kitachokukuta utatuambia. Nimepata ajali, dereva wangu wa pikipiki kafa hapo hapo. Yanga walinitumia mijini. Yanga wachawi wamenitumia mijini. Wamenipa jini, dereva kafa hapo hapo. Sasa atashindwa kukua wale Yanga wale. Sasa kazi wanayo msimu huu. Kazi wanayo.
Umeamua.
Ah, kazi wanayo. Oya.
Bwana, leo Fountain huyu hapa.
Ah, Fountain anakufa chuma nne. Fountain anakufa chuma hizo chuma nne. Unajua kitu sio kijua. Ukiangalia football hakuna timu yenye quality kubwa Tanzania kama Simba, kwa sababu kwanza ina playmaker zaidi ya mmoja. Simba ina playmaker, ina Aura, ina Libasse, ina Chama, ina Lwemba. Wangapi hesabu? Wanne hao. Hapo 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 sijakutajia Maema playmaker. Yanga na playmaker huyo Pacome huyo. Sisi tuna playmaker watano Simba. Tuna quality kubwa ya uwanjani wa mchezaji.
Lakini mbali na kuwa na hao watano, Mandala, mmeshindwa kufua dafu.
Wanatuloga. Sina maana tumechinja mbuzi jana.
Nyie msiloge.
Ndio maana jana tumechinja mbuzi tumestuka. Haiwezekani.
Mbona nyie mnaloga?
Nisikilize, haiwezekani tuwe na playmaker wengi. Haiwezekani timu ina quality kubwa alafu wachezaji wa fail. Tumeshtuka mapema. Kuna wachezaji wetu wengi wanawaloga. Ndio maana jana tumeamua kumwaga damu ya mbuzi. Jichanganyeni.
Kumbe mmefanya jambo.
Wewe waambie tu wajichanganye, waambie. Si ndugu zako wewe, waambie wajichanganye.
Bwana, jana Isambuzi alikuwepo kwenye tukio la kula mbuzi na amesema kwa nyama mliompa mipango yenu tayari imeisha.
Nani? Isambuzi si mbuzi, na jana tumekula mbuzi. Kwa hiyo mbuzi kala mbuzi. Mbuzi umekula mbuzi. Ah, Isambuzi uzuri babi namkubali. Kwanza hajakataa ubora wa Selemani Mwalimu. Ka appreciate, kasema Selemani Mwalimu ndio top striker. Yaani unaposema striker wa Tanzania top top Selemani Mwalimu Haaland. Wewe Mwalimu juzi kipindi anapita pembeni kwenye chaki kule, zile rasta zinatimka hivi kama Haaland anapita pembeni. Alafu Azam TV kwa anamgandisha hivi kama Haaland babake. Selemani Mwalimu anapita kwenye chaki kule pembeni kule, akaingia kwenye box, alafu kuna Aura Messi. Hapa katikati una Libasse, Ronaldo, unasemaje? Tunauliza mnasemaje, mnatakaje? Tunataka dabi she. Sisi tarehe 3 mbali, tarehe 3. Mbali, naona kama tunachelewa vile.
Ya muungano.
Tunaona kama wanachelewa vile, tunataka hapa hapa. Sisi tuna mpango Yanga kuwafunga mechi tatu mfululizo. Tuna mpango kuwafunga mechi tatu mfululizo. Tutafunga FA, tutafunga Muungano, tutafunga ligi kuu. No option, no option, hakuna pa kupita. No option. Tutafunga Muungano, ligi kuu, tutafunga na mapinduzi kote tutapokutana tunapiga. Aliponyoka kule Zanzibar kakimbia. Refa amewabeba. Hawezi kutoka kwenye ligi kuu. Yaani tunapokutana na Yanga lazima tumpasue, hatuwezi kumwacha. Tuna hasira. Tuna hasira, walitumia tu kutuhujumu, wametufunga si mechi 6 si mechi 5 mfululizo. Tuna hasira, tupige comeback, unajua comeback hiyo. Comeback hiyo.
Mandala, risiti zinatunzwa.
Na kuna kifurushi tunakitengeneza cha goli 7 za Yanga, kifurushi tunakiandaa iko. Yanga tunakitaka special iko, tumekiweka special. Kifurushi special goli 7. Anacheza mtu chuma 7 hapo. Yeah. Ah, mimi nakubali mwanangu. Yeah.
Mandala, tumezungumza mengi, tusubiri muda uamue.
Je, yatakuwa kama yale ya TRA?
Sikiliza, sikiliza. Wape salamu Yanga.
Nawapa baba.
Wao wanatupigia mahesabu kwamba sisi tumepoteza, umetupita pointi 8 na mchezo mmoja. Kuna kitu nakumbusha. Sisi tushamalizana na Azam. Sisi tushamalizana na Chobwedo. Sisi hatuna kesi na Chobwedo tena. Na Chobwedo kushamalizana na kwa rafiki yako, si ndugu yetu. Na mama yake yupo Mama Boko. Chobwedo sisi tushamalizana naye. Wao hawajamalizana na Azam, bado hajashikwa bega na Chobwedo. Bado hajafanywa hivi na Chobwedo. Chobwedo anafanya hivi. Hapo anashika hivi. Akiwagusa tu hivi, Pacome hamna kitu chini. Nitaenjoy. Kwa hiyo na tunaomba katika ile draw inayochezeshwa ile ya robo finali ya nini ile ya FA ile, naomba sana Yanga wakutane na Chobwedo. Alafu wao wachague watoe utamu mechi moja kwa Chobwedo au mechi zote mbili wachague wao. Kwenye ligi au iko FA, wao ndio wachague.
Wachague namna kugawa utamu.
Jinsi ya kugawa utamu wachague. Yeah.
Bwana, tuweke nukta hapa tusubiri
baadaye uje. Uje.
Nipo.
Haya.
Naachaje kuja?
Nashukuru. Jadu unakuja, interview imeisha. Jadu.